Muda mfupi uliopita, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameliahirisha bunge hadi tarehe 5 Septemba mwaka huu.
Kwa kitendo chake cha kuunga mkono jitihada za michezo nchini kwa dhamira yake na kujenga uwanja mkubwa wa michezo hapa mjini Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa kushawishi mataifa rafiki kama vile Morocco ambao wameamua kutujengea uwanja mkubwa sana wa michezo hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Serikali ya awamu ya tano itaendelea kusimamia michezo nchini, na serikali hii haitafumbia macho usimamizi mbovu na utawala wa michezo usiojali maslahi ya taifa. Serikali imeazimia kusimamia kuimarisha utendaji wa vyombo vya michezo nchini, ila kila mwenye dhamana awajibike ipasavyo. Kwa msingi huo, leo hii naelekeza kwa waziri mwenye dhamana ya michezo nchini kulifanyia mapitio na kutathmini upya Baraza la Michezo Tanzania ili kujiridhisha na usimamizi wake wa shughuli za michezo nchini. Pale itakaporidhika kwamba usimamizi bado sio imara, anayo ruhusa ya kulivunja baraza na kuliunda baraza jipya. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nirejee masuala makubwa yaliyosisitizwa wakati wa nafungua mkutano wa saba wa bunge lako tukufu. Masuala hayo niliyosisitiza, ambayo naamini bado yana umuhimu hadi sasa kwa ustawi wa nchi yetu, ni kama ifuatavyo. Moja, tuendelee kulinda na kudumisha amani nchini ili wananchi washiriki shughuli za maendeleo bila hofu ya usalama wao. Mbili, jukumu la kujenga uchumi wa nchi yetu ni wajibu wa kila mwananchi na ni lazima kila mwananchi afanye kazi kwa bidii na maarifa ili apate stahiki na afichue wanaokwepa kulipa kodi. Tatu, tujenge utamaduni wa kupima afya zetu na kufanya mazoezi ya viungo ili kujilinda na magonjwa yasiyo na kuambukiza ambayo yanaigharimu sana nchi yetu kwa kudhoofisha miili yetu. Nne, tuepuke matumizi mabaya ya rasilimali zetu kama vile maji, madini na misitu ili zinufaisha kizazi chetu na vizazi vijavyo. Tano, tuzingatie matumizi ya muda, tuongeze nidhamu na uwajibikaji, tuzingatie muda wa kupiga vita utamaduni zote zinazohamasisha uvivu na uzembe. Lakini pia mapambano dhidi ya dawa za kulevya kuwa ni janga kubwa linaloitafuna nchi kwa kasi kubwa na kupoteza nguvu kazi ya nchi yetu. Tunahitaji ushiriki wa kila mmoja katika vita hii kwa kufichua mtandao wa wahusika wa dawa za kulevya. Lakini pia hamasa kwa michezo, kama ambavyo waheshimiwa wabunge mnashiriki kwenye michezo mbalimbali, tunatoa wito kwa Watanzania wote kushiriki kwa michezo mbalimbali ikiwemo na jogging pamoja na mazoezi ya viungo mbalimbali yanayojengwa ndani ya nyumba gym, ili tuweze kuwa na afya bora, tuweze kutekeleza majukumu yetu.
Naam, ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiliahirisha bunge hadi hapo tarehe 5 Septemba mwaka huu.